Harmonize na Abby Chams bana ni kama wako kwenye penzi, lakini pia ni kama wanatangaza ngoma yao mpya, ni kama wanakuja na ngoma fulani haieleweki, lakini mpaka sasa hivi kila mtu anashangaa imekuwaje.
Mnachoshangaa ni nini? Ni Harmonize kutoka na Abby Chams au Abby Chams kutoka na Harmonize?
Tunashangaa ni wao kudate wakati walituonyesha kama yeye ni kaka na dada, wao ni kaka na dada.
As long as sio familia moja. Kuna ubaya gani?
Hauoni ubaya?
Lakini what if kwamba ni drama?
Sasa drama
Kwa sababu inawezekana kuna ngoma inakuja.
tumekubaliana tushapita kwenye muziki wa drama au imekuwaje?
Chochote, unajua watu wanaofanya sanaa ni watu ambao usiwaamini.
Tumerudi tena huko?
Yaani mtu anaitwa msanii, usimwamini. Chochote anachokifanya kinakuwa chini ya mwamvuli wa sanaa. You understand?
Okay.
Kwa hiyo inawezekana haya yote ambayo yanatokea sasa hivi tunaona kwenye social media na nini na nini yakawa bado ni drama, sio kile ambacho.
Okay. Unajua mimi nimetoka kuposti story kwamba haya ndo maisha ya upweke ya Harmonize. Insta story yake kaandika single life sijui nini, lonely at the top. Kidogo kidogo kaposti huko na Abby Chams, Grammy Gang.
Okay. Wanaimba.
Yani wao ndo wataleta Grammy nchini. And then baadaye nakupenda Rajabu. Sijui
Unakumbuka kama sikosei ni mwaka jana au mwaka juzi Harmonize alishawahi kusema kwenye interview kwamba anamuona Abby Chams kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao anaweza kuleta Grammy. Yaani before ya mambo yote kutokea, ni mwaka juzi kitu kama hicho alishawahi kusema kwamba yeye anaamini kwamba Abby Chams kwa jinsi ambavyo kabla hata ile ngoma yao kutoka alishasema hivyo kwamba anaamini Abby Chams ndiye msanii ambaye tunaweza kumtegemea kuileta Grammy Tanzania.
Sawa, sio mbaya.
Na sasa hivi wanaita Grammy Gang, yeye na Abby Chams.
Wanajiita.
Wanajiita Grammy Gang kwamba wao wana harakati wa kwenda kuitafuta tuzo za Grammy.
Wasifanye hivyo bana. Ujue Harmonize ana vigezo vyake mpaka kuita Grammy Gang.
How?
Kwanza kuna kuimba Kiingereza, which is sijui nataka kusema nini, ila all in all, Abby Chams na Harmonize sasa hivi wanaleta posti tata ambazo kila mtu anawaza ni nini ambacho kinaendelea kati yao. Huenda si tuna majibu ya hivi lakini kikawa ni vile, au ikawa ni vile si tunawaza hivi. Lakini kubwa la msingi ni kwamba tujiulize tu, are we in good hands kufanya muziki kwa drama? Kwa sababu mimi ninavyoamini kolabo ya Harmonize na Abby Chams haihitaji drama wala attention yoyote.
Sasa mwisho wa siku wale ni wafanyabiashara, wao wanajua nini ambacho wana benefit kutoka kwenye jambo fulani.
Wana benefit. Uko sahihi.
Lakini pia mimi nikasema watu wamekuwa surprised sana na Harmonize kudate na Abby Chams kwa sababu ya muonekano wa Abby Chams. Sio vitu ambavyo Harmonize amezoea kuwa navyo kwenye mahusiano.
Afu Harmonize siku moja alisema hivi, nakumbuka, yeye unakumbuka?
Nitawa surprise. Alisema nitawa surprise siku moja.
I can see the surprise here.
Alishawahi kusema kwamba nitawa surprise siku moja,
Kwa hiyo inaweza ikawa ndo tunapewa surprise hii.
huenda ikawa.
Ujue kwanza before post hiyo Grammy Gang aliposti video anasema mimi sitaki mnavyomuongelea mke wangu hivyo, unajua mimi sipendi kabisa, mke wangu ni mtu wa emotions na mimi mwenyewe sitaki mniongelee. I was like okay, lakini kwani Harmonize ni mwanamke gani anamzungumzia hapa? And then kamposti Abby Chams.
Na toka juzi of course sio inasadikika, walikuwa pamoja wavuvi, walikuwa wameenda ku have fun pale, watu wameshoot wakiwa pamoja nini. Kuna namna ambavyo watu wakiwa mnaongozana mna chill kwa pamoja inaonyesha
Before hapo kumbuka alichoposti. Mdada anamlisha chakula.
Anamlisha chakula.
Nikaenda kuziangalia zile kucha ni za Abby Chams, nyeupe hivi. Kwao walikuwa na Abby. Okay. Mimi sitaki tuende mbali lakini itakuwa ngoma kali.
Kama ni project. Kama ni project.
Nataka tuamini ni project.
Why hutaki kuamini kwamba ni wapenzi?
Kwa sababu hawajanipa nafasi ya kuamini hivyo.
Acha tuone nini ambacho kitaendelea kati ya wawili hao. Of course imekuwa ni habari inayotrend kwa sasa kwenye social media kuhusiana na Harmonize na Abby Chams kutokana na mahusiano yao, jinsi walivyo, historia yao kwa pamoja mpaka sasa hivi kuonesha kwamba wako pamoja kimahusiano. Wengi ndio wanakuwa hawaamini, lakini pia types za wanawake ambao Harmonize amezoea kutoka nao ni watu ambao kuna namna fulani hivi unamuita mzee wa Nyash.
Wako na big
Kuna ngoma Abby Chams inaitwa Nyash. Kwa hiyo Big Nyash ali classify aina tofauti tofauti za Nyash.
big nyash, small nyash. Hizo nyash zikoje?
You understand? Kwa hiyo hivyo let's keep waiting tuone nini ambacho kitaendelea. Kama kuna project tutafahamu.
Unajua kamweka na nile? Kamweka wallpaper.
Wallpaper.
Lakini hata Hamisa aliwahi kukaa.
Sasa
Hamisa alikaa.
mimi nataka mashabiki wa Rick Media hapa wa drop comment zao. Wao unaonaje hii couple endapo ikiwa It's nice.
Kwani wewe unaonaje Rick?
Mapenzi mwisho wa siku ni machaguzi ya watu na mioyo yao imekuwa pamoja. Inawezekana umetoka na watu wenye nyashi hivyo, lakini haujawahi kuwa na furaha na sasa hivi umepata furaha, why usiseto?
Na mimi niulize.
Wewe je?
Kuna wimbo wa Maua Sama na Nandy unaitwa Poa. Poa tu. Fresh, watajua wenyewe.
Aya, no, drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.